Pozi, watu wanakuangalia wanasema, unaona hii na tatu nyumbani. Asa mtu kitu anachokiona na tatu unazosema uko nyumbani, we binadamu gani? Unazo hapa una moja, kule una tatu. Ni mgongano tu wa mawazo. Kwanza naomba mjipigie makofi mengi sana upande wa kulia. Safi sana. Upande wa kushoto. Safi sana. Kwa taarifa yenu tuko ukumbi wa jeshi. Maana kufanya show ukumbi wa jeshi, kwanza hamnaga discipline watu wa Dodoma nasikia. Ukisogea kule unakuta picha ya Meja Jenerali Jacobo, kuna moja hili mbele, lakini la nyuma ukilikosea unakuwa umefanya kosa kubwa, unastahili yani kunyongwa usinyongwe na kufa ufi. Ile cha moto utakiona. Anaitwa Mkunda. Kosea vyote. Na majenerali wetu mnaona, lakini majenerali kama ingekuwa unaomba interview ya kuingia UDOM, anasaisha jenerali. Hamna mtu anasoma UDOM. Sifa ya kwanza ya jenerali hapa lazima awe na ndita 7 hapa. Wanahisi mazoezi waliopitia wao na sisi lazima tupite. Tabu walizopata wao na sisi lazima tupite. Unaweza ukamwona demu tu ukamshika mkono, jamaa anakuja, halo, unajua mimi ni mwanajeshi. Sasa mwanajeshi na udemu nilimgusa vinaendana vipi? Jamani, natumaini wote tumepewa pumzi na Mungu, si ndio? Nyinyi mnaozivutia shisha pigeni makofi. Yaani Mungu kakuumba, kamuumba babako na mamako, hawajajuana, wakaonana, babako akasumbuliwa na mamako kwa appointment za uongo. Tena bora sasa hivi mapenzi rahisi kwenye Instagram. Wazazi wetu wameteseka, ndio maana tumezaliwa wengi. Sasa hivi ukiwa na watoto wawili, mzazi anakuja, mwanangu vipi? Unaambia vipi vipi, mbona makochi nimenunua? Sio makochi. Vipi mwanangu? Yaani tena tuzae watoto 9 kama wao. Nataka niwaambie, hasira za wazazi ndio zimefanya tuwe wengi. Na ndio maana baba na mama walioana zamani kwenye gari hawaongei. Baba anaendesha Escudo, mama anasoma Biblia. Lakini vijana sasa hivi unaweza ukakosea gia ukashika paja. Gari zinaruhusu. Alafu pia hata waliotengeneza gari za zamani walizingatia distance. Yaani Land Rover, babako akiwa anaendesha Land Rover anamwandikia mamako barua wakati yuko siti ya pili. Mama nani, mbona kimya kimezidi hapo, anairusha. Kwa sisi tuliosoma zamani kuna kitu kilikuwa kinaitwa TMO, Telegram Money Order, EMS, Express Money Service. Wangapi wamesoma huko? Amjui, nyinyi mnatumia hela kwenye simu. Na sio lazima shida tuliopitia sisi na nyinyi mpitie. Maisha lazima yanatofautiana. Zamani, unaona sasa hivi kuna wapiga picha wangapi hapa? Hebu tuhesabu. 1, 2, si 10 wanafika. Zamani mpiga picha anakuja na baiskeli. Tena kila Jumapili. Mama anasema sasa, wangapi wameoga? Mnanyosha mikono mko 4. Mpiga picha anakuja. Wewe hujaoga upigi picha. Na kama hujaoga na unaambiwa upige picha, siku yako inakuwa mbaya totally. Na maisha yetu ya zamani sisi, mzazi anakusema kipindi cha chakula ili ususe yale chote. Umekuja wali nyama, umenao umeanza na nyama, muangalie. Ndio maana umefeli form 4. Unarudisha mkono. Hiyo nyama tu inakusimanga. Kimewekwa chakula, unataka kuanza kula, kaja mjomba kaanza paja. Huyo mjomba ni mgeni tu. Na wageni wa zamani anasema kitu kimoja specific analetewa. Mjomba shikamoo, marahaba. Kuna maji ya kunywa? Hapo mjomba. Wageni wa sasa hivi. Mjomba shikamoo, marahaba. Kuna soda gani? Namba kuja nikaangalia kwenye friji. Umeenda mwambia mjomba ipe ile njano.
Au hakuna, unatuma dukani. Mjomba ile njano nimekosa, njoo. Kalete ni kama maji. Nimekosa, kalete maziwa. Mjomba ilikuwa lazima ale chochote. MC Pilipili, nilikuahidi mimi sijaja na chochote hapa kichwani. Na kama mnajua jamani, I was in London. Yeah. Yaani nikwambie Pilipili, Watanzania wanajua kitu ila wanajisaulisha.
Eh? Eh.
Nataka niwaambie, kwenda kwangu London sijaandikiwa kibali na waziri mkuu kama kiongozi anavyofuata. Sijamwaga mkuu wa wilaya, ni pasipoti tu. Na wakati napigwa simu niko na mama. Mama yangu sasa hivi anakwenda kama miaka 76 hivi. Kuna watu mnasema gai Mungu ampe maisha marefu. Aisha dilini? Ana miaka 76. Napigiwa simu na ubalozi wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunaomba upeleke pasipoti yako ubalozini, ikawekwe visa ndio kuja London Ijumaa. Nikamwambia Ijumaa nina kazi. Mama wewe, kazi gani kafanyia huko huko London? Mama yangu ana pasipoti. Cheti cha ndoa cha yeye na baba, picha imefutika, baba akatokea nusu. Mama birthday yake akumbuki. Yaani mama taarifa habari akiona wazungu anasema mwanangu maisha yako kule. Kumbadilisha mama kumwambia maisha ni popote ulipofanikiwa, haelewi. Popote ulipofanikiwa, kama uko Bahi. Ila Bahi naye kufanikiwa ngumu Bahi.
Mheshimiwa mbunge wetu yupo hapa.
Huyo mbunge wako kuna maswali nitamuuliza naye ataniuliza mimi.
Yaani kufanikiwa kivipi yani?
Kufanikiwa tu. Kwanza Bahi kuna siafu.
Eh?
Wewe fikiria wilaya ina herufi 4, Bahi. Alafu Bahi inaandikwa kwa herufi kubwa, Bahi.
Bayoye.
We Bahi huwezi kusema oye, Bukoba oye. Umeona eh? Usifananishe mkoa ambao wanatoka watu ambao wanaomba kitu sio chao, ukafananisha na sisi tunagombania digrii. Kuna haya hapa.
Wahaya mpo?
Asante DJ.
Ehe.
Ukiona wewe unaongea na DJ anapiga wimbo, manake anakumbushia advance yake. Akiuliza unaona kati Mpoki anaongea nilipandisha nyimbo ya Kiaya bali. Kama huna elimu wewe ni mwaya, basi lazima utakuwa na hela. Nilionana na mwaya mmoja anashona viatu aliniuzi. Anambia mimi jina langu la passport inaitwa Mujuni. Mujuni maana yake ni baraka au mkombozi. Nimekomboa nini mimi? Vita vya Mau Mau sikuwepo, vya maji maji sikuwepo, wakati tunaambiwa risasi nageuka maji sikuwepo, mmepanga ugali kwa foleni sikuwepo. Ananiambia hebu njoo nikubrashie viatu. Nikadondosha iPhone macho matatu yangu kwanza kwa pressure. Afu nikaenda kufunga mlango wa Land Cruiser yangu. Nikashika wallet yangu ya dola ipo. Afu nikachungulia boxer yangu ya diesel. Nikaangalia Rolex. Sasa hivi ni saa ngapi? Nataka niwaambie vitu ambavyo watu walikuwa wanakataa sasa hivi vipo. Zamani gari inakuzimikia tu from nowhere. Kumbe mafuta yameisha. Unachukua mjiti unaingiza kwenye tenki, ukiutoa ndo unaangalia sehemu ambapo mafuta, si ndio? Au hamjatumia hiyo? Pilipili.
Ehe.
Mpe mtu maiki nipite na topic, mimi sina cha kuongea.
Yaani ukimpa mic anasema
Aseme ambacho mimi nataka nichekeshe kupitia hicho anachokisema. Tuonyeshe pia wadogo zetu wanatoka kupitia Instagram kwamba comedy ni ngumu na inatakiwa pia uwe conscious kichwani na ufikirie. Mpe mama huyo, huyo mama sikavaa gauni jekundu kwa sababu ya kuja hapa huyo.
Brother, huyu ni mheshimiwa mbunge Hanje Nusrat.
Sikiliza wewe, nisikilize.
Ehe.
Kwanza wabunge waoga, juzi King'ola tu wote wako nje.
Afu aliyekibonyeza nani?
Mpe mbunge. Ah, dada ulikimbia nini? Nyinyi wenyewe mnavuta sigara ndani.
Yara binafsi, yara binafsi, yara binafsi,
Kidude kimeabsorb moshi mnakimbia.
yara binafsi.
Yala binafsi.
Eh.
Ya, twende na topic dada.
Kura za marohani, kura za marohani.
Kura ndio nini?
Wewe umechagua mbunge, sisi kule kwetu tuna kura za marohani.
Ndio nakuuliza wewe sasa, wananchi wako mfano nakuuliza barabara, wewe unaambia kura za maruhani. Maji kura za maruhani.
MC Pilipili, MC Pilipili anazijua kura za marohani.
Kura za maruhani ndio wale wajumbe nuksi.
Hao.
Sasa ngojeni niwaambie, napita nayo hii. Niko na kuzingua. Niseme nisiseme?
Ehe.
Watanzania wana tabia ya kubeza, it's okay. Mimi niligombea ubunge. Nilichukua fomu Kigamboni kwa sababu moja kubwa. Utakiwe na masters, utakiwe na degree, utakiwe uwe na PhD, inatakiwa ujue kusoma na hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye ukoo wetu kuanzia baba mpaka mama hakuna aliyewahi kuchukuaga fomu. Mimi sio mtoto wa bata kwamba huyu akiingia kwenye shimo na mimi niingie. No. Sasa nataka niwaambie vijana wenzangu, time is now. Usipochukua leo utachukua lini? Kuna nani aliona maiti naenda kuchukua fomu? Kama una kitu onyesha sasa hivi. Kuna fomu ya udiwani 10,000. Mbona niliiruka nikaenda kwenye laki? Nani yuko tayari kupoteza 90,000 hapo? Kuna mchango wa chama 200,000 na ile fomu laki, jumla shilingi ngapi? Nikashona shati, niliwazidi wagombea wote kwa uzuri wa shati kwa 200,000, jumla nilitumia shilingi ngapi? Lakini kikubwa zaidi niliamua kutoa ile hela kuchangia chama changu. Lakini pia kubwa kuliko lote, ukikosa ubunge kuna CV kwamba huyu anajielewa, huyu anajitambua. Mama yangu ana 76 hajawahi kugombea. Na sijawahi kupigwa picha hata moja naomba kula wala video. Nani kaiona? Kwamba naitwa fulani, elimu yangu hii, nafanya comedy, naombeni kula zenu. Sijaomba kula. Kwa sababu gani? Nilitaka kwanza nionyeshe CV na nimepata CV. Sasa hivi mimi ni mjumbe wa bodi ya shule za sekondari Kigamboni. Ningepewa lini? Alafu wakati huo mimi mjumbe wa bodi, lakini mwanangu anasoma English media. Kwa kule tunaenda kuchangia wanafunzi waje na vidumu vya maji, tunaenda kuchangia wanafunzi wabebe maua, waje na mbolea mbichi. Ushabeba mbolea mbichi wewe? Unamsubiri ng'ombe na mfuko wako. Na ng'ombe ndo mnyama ambaye anajisaidia huko anatembea. Wewe uko bize naye kwenye kichaka. Lakini ukijiangalia pia kwenye shingo umebeba visoda. Niwaambieni, fanya juu chini. Sasa hivi mama akasema elimu bure, msomesheni mtoto. Watoto wanachanganyikiwa toka utotoni kwa sababu gani? Ana visoda vya bia hapa, ana visoda vya soda hapa, ana visoda vya kuchanganya vinywaji vikali na soda. Hajalewa huyo. Ndio maana kuna mtoto anaambiwa jina lako nani? Nataka nyonyo. Mtoto kashachanganyikiwa. MC Pilipili uko wapi?
Niko hapa.
Mpe mwingine.
Ehe.
Alafu pia wakati unaendelea MC Pilipili, kama kuna mdada mkaka wa watu kakulipia kiingilio, uko naye hapa, mpe ushirikiano basi.
Eh. Ehe. Ehe. Mbona kama unamtaja?
No, mweke hata kiwiko onekane uko na wewe, apate hata cha kuweka kwenye status.
Eh.
Pilipili, ogopa madada wanaosomea PCB.
Eh. Ehe.
Wadada PCB wako hivi.
Moja kwa moja.
Unaambia nakulipia twende kwenye show, tutakaje? Unaambia hapa na hapa. Alafu tukionekana nasemaje? Ah, unaambia nani? Ah, no. Mpe mtu. Mpe mtu mic.
Aya, eh.
Usiende mbali Pilipili, sikiliza. Sikiliza.
Huyu hapa.
Sikia, mimi nina allergy na wanawake weusi, sogea huko kwanza.
Huyu hapa nani?
Sikiliza wewe.
Sawa.
Mimi mweusi. Nizae nichukue mwanamke mweusi tuzae speaker. Sina muda.
Kwa hiyo weupe wako wapi?
Yaani sikiliza Pilipili.
Weupe wako wapi?
Pilipili. Faida ya kuwa na mwanamke mweupe kitandani, ukikatika umeme anawaka yeye.
Hapo kwenye ukikatika.
Sasa unaanza kumtafuta tena kama korosho iliyoungua.
Filipo.
Huyu hapa.
Yuko wapi?
Sogea, sogea kwenye huyu jamaa kulia huku huku huku. Huyo huyo mpe huyo. Huyo.
Umemchagua unayemtaka wewe sasa.
Mpe huyo. Nywele zake kazifanya mtindo fulani hivi.
Yuko na manyunyu au manyunyu na shughuli zake?
Ukiona hivyo jamaa la saluni hajapokea simu.
Aya, huyu hapa sasa. Asimame au hivi hivi akionekana?
Asimame tuone kudra za Mungu. Mungu ana maajabu yake. Kazi ya macho kuona. Mpe maiki dada.
Aya, huyu hapa.
Dada unaitwa nani? Na nimemsimamisha kwa faida ya nyinyi wanaume mliokaa nyuma.
Hapo mnajifanya kama muangalii. Sasa wale waliokaa nyuma wako na wake zao wanajifanya wako busy na simu.
Mpe maiki. Niongele nini? Nini? Pesa ndo kila kitu dada. Yaani dada ungekuwa unakaa Ihumwa na una hela au Buigiri. Yaani niwaambieni jamani, kama alivyosema dada, pesa ndo nguvu za kiume. Wewe angalia watu wananunua dawa za nguvu za kiume hawana kazi. Utapata wapi hela kama huna kazi? Ndio maana kila ukimwona Masai, hebu njoo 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 njoo. Hiyo ya masaa mangapi? Kumbe Masai anauza katambuga, anauza chachacha. Nyinyi ndio mnawapa Masai vichwa waonekane madokta, kumbe Masai wafugaji. Anaanza Lavegi, unaishi na nani? Anakuwa mganga sasa. Naambia niko na bibi. Wewe nafanya kazi? Naambia mara ngapi kwa siku? Naambia sasa hii unajua hata wadada mnaotongozwa kwenye kuomba kazi. The way unapokwenda na shida yako mtu anatumia advantage hiyo hiyo. Angalia mvotulia kama mtongozi kwenye CV. Tunajua. Alafu mimi ninachopendea madada, mna nguo zenu za kwenda kuombea kazi. Piga nguo na kubana afu kwenye kioo unafanya hivi. Bosi gani anachomoka hapo? Hebu jiulize ukirukaruka hivi. Tutafute pesa kwa sababu pesa inatatua kila kitu. Leo hii ndugu yako akiwa naumwa itachangishwa pesa ili akatibiwe wapi? India. Na ukiwa na pesa unaona kila kitu cha hapa hakifai. Pesa inakudanganya. Na pesa ina magonjwa yake. Mimi nashangaga maskini mwenye pressure. Hivi unaipata wapi pressure? Maskini ndio uwe na mapepo. Una ATM, una mkopo, we pressure inatoka wapi? Unakula miogo. Una ndugu anayekusumbua, usomeshi. Una gari. Jamani, hebu pressure tuiheshimishe. Kwanza hata ukikaa mbele za watu, vipi? Nimetoka hapo Benjamin Mkapa Hospital, vipi? Na pressure. Oh, pole. Basi twende Royal pale tukale. Wewe maskini unatakiwa uogope nyoka, chatu, uvuke barabara kwa akili. Hivi lile tangazo, angalia kulia kushoto kulia, sio la tajiri lile. Ni la wewe mwenye coin mfukoni. Ukiwa unasubiri daladala unazihesabia ndani 20, 30, 40. Alafu unamaliza na hapa. Hii inaitwa witness. Alafu unavuta hatua mbili mbele unamwambia konda na pungufu. Na konda amwangaliagi mtu akwambia nimekusikia, choma ndani. Na atakushusha sehemu anayotaka yeye. Na ukiendelea kumbuguzi Atakusemea kwa abiria wengine. Kaka, si nisema hapo Gairo. Bwana tulia, wewe una 400. Una 400 tulia. Kaka, umenipitisha basi nishushe Kiegea. Wewe dereva, twende tutafute hela. Alafu hata ukiwa na hela hata rangi yako inabadilika. Mimi zamani si nilikuwa kama mkaa. Sasa hivi naitwa metallic. Metallic black. Jamani, msiokuwa na kipato, nataka niwaambie faida ya shower gel. Hiyo sabuni ya mche hiyo fulia. Mimi nimekutana na mshikaji ananuka matembele. Kachukua sabuni ya vyombo. Da, kaka. Nina hela ila sidharau. Asante sana. Dada, sidharau hela. Asante sana kaka. Hii ndo umepata posho juzi ulivyokimbia pale. Sasa ningekuona wapi mimi ulivyokimbia vile. Asante sana. Dada usiondoke, hebu njoo kwanza. Dada nenda. Unasubiri bajeti. Bai wanasemaje bwana?
Bai poa.
Kule kuna Gondo yamekuja kama mkuu wa wilaya.
Mlitudanganya na Mpoki na mlitudanganya na nani yule?
Naam.
Yule anatembea bila viatu yule.
Mpoto.
Ehe, mlitudanganya nyie.
Ana?
Mlitudanganya wewe na Mpoto. Siku ulisema mnakuja kuleta mashamba ya mpunga na wale jamaa zako wale.
Kwenye nini kaka? Kaka mimi nishafanikiwa, siwezi kudanganya. Mimi siwezi kudanganya. Maana kwenye kudanganya lazima kuna kitu napata. Napata nini? Hivi kweli mimi Muhaya naenda kutafuta shamba Bai? Bai kuna kilimo gani kule? Bai unaweza kuwa na muhindi umesimama kumbe chini umeliwa na mchwa. Unakula mchwa, unakula muhindi. Mpe dada huyo hapa. Au wewe nani anaitaka? Ah, dada una mwanya mambo. Mwanya ni kilema ila kilema pendwa. Yaani hapo ungekuwa na dimples kidogo unaibonyea hivi ndio. Ah, unayo pia? Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Karenito.
Kazi wapi? Au unaona mka asubuhi?
I'm a business woman.
Biashara gani?
Fundi cherehani.
Sasa wewe fundi sio mfanya biashara. 1 2 3 sasa 4. So asubuhi nikukuta unakunywa supu ya utumbo. Kwa hiyo nikikuletea hata nani kubota utatengeneza.
Yeah.
Maana cherehani na kubota zinaendana.
I mean, fundi wa kushona nguo.
Ah, ulisema fundi cherehani. If I'm not mistaken, si ndio?
That's how it's known, but I'm a designer.
Fundi cherehani Kiingereza umekitoa wapi? Hii ndio miujiza. Mwanamke analipwa mshahara 400,000 ana vitu vya milioni 6. Alafu unaenda kwa Mungu kuomba miujiza kanisani wakati ushatenda.
Ushasema na mwanya, so it's expensive thing.
Safi. Hao ndio wanawake kwenye handbag kuna spana. Unajua mwanamke jamani anatakiwa awe muoga. Sio kitanda tena chaga zimenanika, anamwambia jamaa, hebu amka tukiweke sawa. Uwe muoga. Mimi leo naumia nikimwona mwanamke anaua nyoka. Yaani wewe unarudi nyuma, yeye anamfanyia hivi na viatu. Huyo sio mwanamke, huyo ni muuaji. Sasa mwanamke anayeua nyoka atakosa kuua wallet yako? Pilipili mpe dada hapo.
Najua vitu vizuri. Dada simama usalimie kidogo.
Emi.
Umeona eh? Yaani kuna ile fundi nguo yangu itoke Alhamisi, Ijumaa na kazi. Kazi yenyewe ndio hii. Mambo.
Poa.
Eh?
Poa.
Hapo hapo tu. Nipe topic dada.
Komwe.
Komwe. Asante sana. Makomwe oye! Yaani kwa kawaida mwanamke mwenye komwe akiwa anakuja kwanza unajua kavaa helmet.
Ron, Mama Roni.
Alafu mwanamke mwenye komwe unapokwenda saluni hakikisha unalipa hela nusu kwa sababu nywele haziko kote. Nywele zimeanza bungeni zinarudi huku soko la Ndugai. Lakini mwanamke mwenye komwe hakikisha kilembo anakisogeza hadi kwenye nyusi. Ukipaka mafuta uking'aa mtu anakuja kujitizamia anajua kioo. Faida nyingine mwenye komwe, macho hayaloi. Kichwa kimezidi hivi kinakuwa kama spoiler. Pilipili, nasikia Mheshimiwa Ndugai yupo.
Eh? Mheshimiwa Ndugai.
Mheshimiwa Ndugai,
Mheshimiwa Ndugai.
kuna mtu alimuona anasema kavaa kofia, nataka nimsalimie. Yule ni mzee wetu, ni baba yangu kabisa. Naitwa Mpoki Ndugai.
Yaani Mheshimiwa Ndugai.
Atakuwepo bwana.
Basi ni huyu
Yupo.
ngoja huyu.
Sio kumfananisha. Manake bado wale wana walinzi wale.
Sawa, sawa.
Jamani,
Kuna yule Michael.
sababu kubwa ya kufanya tufanye show ukumbi wa Mabeyo, kwanza kuvunja viti. Natumaini hapa tutakuwa salama, lakini pia aluminium umeziona zimechanganywa na vyuma.